Yes, mabibi na mabwana, hapa nipo Msongola, Msongola wilaya ya Ilala, jiji la Dar es Salaam, kuja kuonyesha nyumba hii hapa mdau wangu. Nyumba inauzwa bei poa kabisa mdau wangu. Hii hapa hii. Hili ndio geti lake kubwa la kuingiza gari, na hapa geti lake dogo la kuingiza gari, na hapo ndo majirani, huo ndo mtaa wake, huo ndo mtaa, kuna majirani kwenye mtaa hapa, gari nafika mpaka hapa. Nyumba yetu ndio hii mdau wangu. Hii nyumba inauzwa bei nafuu kabisa mdau wangu, bei ya kutupa kabisa, milioni 28 tu mdau wangu. Bonge la jumba na eneo kubwa, space kubwa. Ngoja naingia ndani uende kuangalia mazingira ndani mdau wangu. Yes mdau wangu, niko ndani ya fence sasa. Hapa ni ndani ya fence. Check eneo ile hapa, eneo lote ile hapa lote ndio lipo ndani ya nyumba. Ile geti letu ndio hapa, nimeshaingia ndani. Na twende kwa pamoja mdau wangu, eneo lote ile hapa mpaka kule kote liko ndani ya nyumba, inauzwa bei poa milioni 28 tu mdau wangu. Unaona? Nyumba yetu ndio hii. Nyumba na vyumba vinne na sitting room, kimoja master na jiko. Hii hapa. Vyumba vinne na sitting room. Choo cha public, jiko, kila kitu. Eneo ndio hapa. Unaweza kujenga nyumba nyingine tatu kwenye ile eneo. Unaona? Nyumba ndio hapa. Hii ndio nyumba yetu hapa. Eneo lote ile hapa la nyumba hili. Unajenga nyumba nyingine tatu kwenye ile eneo kwa bei poa kabisa, milioni 28 tu. Ipo Msongola hapa wilaya ya Ilala. Yaani kwa wale wasiopajua Msongola, ukimaliza uwanja wa Azam Complex, barabara inaelekea kama unaelekea Mbande, mbele kidogo ya Mbande ndipo kituo kinachoitwa Msongola. Umefika kwenye nyumba, daladala zipo nyingi za kutoka Kariakoo, Posta, wapi, Tandika, Buza zipo. Kishuka kwa daladala utembei sana, unatembea kidogo tu kama mita 300 tu kutoka barabara kubwa lami, unafika kwenye nyumba mdau wangu. Ili eneo ni kubwa sana mdau wangu, sijalipima lakini ni kubwa sana. Unaweza kujenga nyumba nyingine mbili kubwa au ukajenga apartment ukapangisha.